Tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini, kumekuwa na malalamiko ya kutokuwa na usawa katika uchaguzi miongoni mwa wadau wa demokrasia, na madai hayo ni ya muda mrefu. Ni pamoja na uwepo wa tume ya uchaguzi, imekuwa ikilalamikiwa sana kwamba haiko huru, na hata kama ingekuwa huru, jinsi ambavyo inapatikana inaweza isiaminike. Kutokana na malalamiko hayo, imekuwepo ulazima wa kufanya mabadiliko makubwa katika mifumo yetu ya uchaguzi. Mabadiliko hayo ni pamoja na kuzifanyia marekebisho sheria zinazosimamia mwenendo mzima wa uchaguzi hapa nchini, ili kuhakikisha Tanzania inakuwa na uchaguzi ulio huru, wa haki na ulio wazi. Kwa miaka zaidi ya 30 sasa toka kuanzishwa kwa upya tena kwa mfumo wa vyama vingi nchini, mwaka huu serikali imeridhia madai hayo ya muda mrefu kutoka kwa wadau. Na tarehe 10 Novemba mwaka 2023 Bunge lilisoma hiyo miswada kwa mara ya kwanza. Miswada hiyo ni kama ifuatayo: Mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, na mwisho ni mswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa na sheria ya gharama za uchaguzi. Yote ni ya mwaka 2023. Kwanza tunatoa pongezi kama LHRC kwa serikali angalau kuridhia kwa miswada hii muhimu katika demokrasia nchini. Katika miswada hii kuna baadhi ya mambo ambayo ni ya kupongezwa. Tuanze na yale chanya. Kwanza swala la mgombea kupita bila kupingwa ni swala chanya sana kwa sababu ilikuwa inawanyima watu kuchagua mtu. Unatoka nyumbani unaenda unafika unaambiwa mgombea wako amepita bila kupingwa. Lakini sijamchagua, ilikuwa inaleta wananchi waone kwamba sijachagua kabisa. Kwa hiyo bora achague aseme ndio na hapana, lakini amechagua. Kwa hiyo ni swala ambalo limeondolewa, kwa hiyo ni jambo la heri sana, ni jambo la chanya. Lakini vile vile swala la kuanzishwa kwa kamati ya usaili ya wajumbe wa tume itaongeza wigo pia wa uhuru wa tume, angalau sio watu wachache wanateua alafu wanapekea rais majina, rais anateua. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitukumba siku zote. Kwa hiyo sasa ni jambo la chanya hilo la kamati ya usaili. Lakini kingine ni maamuzi ya afisa mwandikishaji kupingwa mahakamani. Tuliona mwaka 2020 ambapo afisa mwandikishaji anaweza akaamua tu kusema mimi sikutaki, umekosea jina, jina lako umeweka A na wakati kwenye cheti kuna E. Kwa hiyo hayo yote yanaweza yakapingwa mahakamani sasa hivi sheria hii ikipita. Kwa hiyo pamoja na hayo, lakini kuna changamoto kwenye hii miswada ambayo tunasema tutoe maoni yetu, bunge likikaa kwa ajili ya kusoma mara ya pili yawe yamerekebishwa. Moja ni kwenye hiyo sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini, tume hakujawahi kuwa na sheria mahususi isipokuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa sehemu ya sheria ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo sheria imeanzisha kamati ya usaili kwa ajili ya kusaili hiyo tume, ambapo kwa mujibu wa kifungu cha 9(3) cha mswada, kwenye mswada tunaita ibara, kwa mujibu wa ibara ya 9 ibara ndogo ya 3 ya mswada, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi atakuwa katibu wa kamati ya usaili iliyoanzishwa chini ya kifungu 9(1) cha mswada. Kitendo hiki au kifungu hiki kina mkanganyiko kwa sababu kwa mujibu wa kifungu cha 18 cha mswada huo huo, mkurugenzi wa uchaguzi atapatikana kwa kuteuliwa na rais baada ya kupendekezwa na tume. Sasa swala la msingi linakuwa kipi kitaanza kati ya tume na mkurugenzi wa uchaguzi? Wakati mkurugenzi anakuwa katibu wa kamati ya usaili, kamati yenye jukumu la kutafuta wajumbe wa tume, maana yake kwa wakati huo tume inakuwa bado haijapatikana. Kwa hiyo inakuwa kama swala la yai na kuku, nani alianza kati ya kuku na yai? Kwa hiyo mkurugenzi anakuwaje katibu wa kamati ya usaili pia wakati anapatikana kwa kuteuliwa na rais baada ya kupendekezwa na tume? Vile vile anakuwa katibu wa tume ipi? Kwa sababu kiuhalisia tume hiyo inakuwa bado haijapatikana. Labda kama itaendelea tume hii, lakini sasa itakuwa atakuwa sio sheria mpya. Kama itakuwa sio tume mpya, kwa sababu kama tutatumia tume hii hii itakuwa na changamoto. Kwa hiyo sisi tunapendekeza Marekebisho ya kifungu hiki ni kutafuta mtu mwingine atakayekuwa katibu wa kamati ya usaili kwa hoja kwamba kwa wakati huo tunakuwa hatuna tume. Wakati huo huo LHRC inashauri mwenyekiti wa bodi ndio awe mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili bodi iwe na mamlaka ya kusimamia mchakato mzima wa kuajiri watumishi wa tume. Kitu kingine, watumishi wa umma kuendelea kuwa sehemu ya tume. Moja ya malalamiko ambayo muda mrefu wadau wa demokrasia tumekuwa tukilalamikia ni kutumia watumishi wa umma wale wale katika michakato ya kiuchaguzi. Na mara nyingi imekuwa wasipofanya sawa sawa na chama fulani ambacho labda kiko madarakani, kazi yao inakuwa mashakani. Kazi yao inakuwa mashakani. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa hofu. Kwa mujibu wa kifungu cha 21 cha mswada, tume itaendelea kutumia na kuwazima watumishi wa umma kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Kwa lugha nyingine, wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, mamlaka za mji mdogo, mamlaka za miji, manispaa ya miji, ya majiji, watendaji wa kata, walimu na watumishi wengine wa serikali wataendelea kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Ingawa neno lililotumika ni kuwazima, wasema tutawazima watumishi wa umma. Lakini hata zamani walikuwa wanazima, hakuna tofauti. Kwa hiyo hapa hakuna badiliko lolote. Kwa hiyo imekuwa kinyume na sisi wadau matarajio yetu. Kuendelea kutumia wakurugenzi wa halmashauri pia inakiuka maamuzi ya mahakama. Kwa sababu kama mtakumbuka, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na tukishirikiana na Bob Chacha Wangwe tulishtaki serikali kwa ajili ya kuwatumia watendaji wa wakurugenzi wa halmashauri kama wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba kifungu hiki kiandikwe upya na tume ipewe uwezo wa kuajiri watumishi wake wenyewe kuanzia ngazi ya kata, wilaya, mkoa na taifa. Kwa mtu yeyote yule ambaye atakidhi vigezo vitakavyowekwa atakuwa msimamizi wa uchaguzi. Mradi tu viwekwe vigezo, kama ni shahada ya kwanza kwenye mambo ya utawala, shahada ya kwanza kwenye mambo sijui ya habari, sijui sheria, iwekwe pale. Alafu mtu ataomba, mtu yeyote yule ambaye hana uhusiano wote, ambaye hatatishiwa kwamba ajira yako itakuwa hatari mtu fulani akishindwa. Kwa hiyo hilo ni pendekezo letu. Pendekezo lingine ni kwamba tumeona kwa mujibu wa kifungu cha 22 cha mswada, fedha za uendeshaji wa shughuli za tume zitatoka katika bajeti ya serikali. Hii inaashiria tume itaendelea kuwa tegemezi na serikali ndio itakuwa na mamlaka ya kuamua tume ipate kiasi gani na kwa wakati gani, kitendo kinachoashiria dhana ya tume huru kutokuwepo. Na wanaweza kuwa huru kabisa wakafanya kazi zao vizuri tu, lakini sheria inasema sio haki tu ionekane, sio haki itendeke tu, ionekane ikitendeka, ule mchakato. Kwa hiyo tunapendekeza fedha za uendeshaji wa shughuli za tume zitoke katika mfuko mkuu wa hazina, Consolidated Fund, kuliko tume kuendelea kupokea fedha kutoka ofisi ya waziri mkuu kama hisani. Swala lingine, kwa mujibu wa kifungu cha 23 cha mswada au ibara ya 23 ya mswada, tume itashauriana na waziri mwenye masuala ya utumishi kuandaa muundo wa utumishi wa sekretariat ya tume. Ili hii inaashiria tume itaendelea kupokea maelekezo kwenye mamlaka zingine za serikali juu ya nani awe wapi, kwa nafasi ipi na kwa madhumuni yapi. Kifungu kinasema tume itashauriana na waziri mwenye masuala ya utumishi kuandaa muundo wa utumishi wa serikali. Kumbuka huyo waziri ni mbunge wa chama kimojawapo, si ndio? Ni mbunge wa chama kimojawapo, lakini anapokea, anatoa maagizo kwa tume. Kwa hiyo bado changamoto ya uhuru wa hii tume tunaona ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunapendekeza kifungu hiki kiandikwe upya kuipa mamlaka ya tume kuwa na watumishi wake wenyewe na kuendesha shughuli zake wenyewe na kujitengenezea wenyewe mpango kazi wake bila kuingiliwa na mamlaka yoyote. Swala lingine ni kigezo cha mtu kuwa afisa mwandamizi katika utumishi wa umma ili kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa uchaguzi. Hiyo tumeieleza kwa kirefu, ni kifungu kingine, lakini tumekieleza kwamba watumishi wa umma wasiwe kwenye huu mchakato ili kuwapa uhuru na kuwapa na kuzuia ile kunaweza tukakutumia tukaweza kutumbua pale ambapo unaona kwamba tumeenda kinyume na maoni yetu. Kwa hiyo LHRC inapendekeza na kushauri kurekebishwa kwa kifungu hiki kuruhusu Watanzania wengine wenye sifa za kuteuliwa kuwa wakurugenzi wa tume ya uchaguzi kushika wadhifa huo kwa kuweka vigezo vya wazi na sifa kama ilivyoamuriwa kwenye shauri la LHRC na Bob Chacha Wangwe kwenye mahakama ya Afrika na mahakama ya Afrika Mashariki. Pia kwa mujibu wa kifungu cha 20 Kifungu kidogo cha pili cha mswada, mpiga kura aliyejiandikisha kupiga kura kwa madhumuni ya mswada huu, endapo kadi yake ya kupigia kura itapotea au kufutika au kuharibika, atalazimika kulipa tena, kulipa na kufanya maombi pamoja na kulipa. Sasa sisi tunaona kama ni kununua haki yako, ni kununua haki yako kama utabidi ulipe magharama ili uweze kupata kitambulisho ili uweze kupiga kura. Watu wengi hawatalipa na hakika. Kwa hiyo watakuwa wamenyimwa haki yao. Tunafahamu hali za Watanzania walio wengi. Kwa hiyo tunapendekeza kufutwa kwa kifungu hiki ili kuwawezesha Watanzania watakaopoteza au kadi zitaharibika au kutakuwa na changamoto. Sasa hivi kuna El Nino, labda imenyeshewa mvua, wasipewe adhabu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo wapate bure bila masharti yoyote na kutimiza haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wao kama ilivyo kwa vitambulisho vya taifa ambavyo vilikuwa vinatolewa bila kununua au kupata gharama yoyote. Mswada huu pia unapendekeza kufutwa kwa Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343 na Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa namba 4 ya mwaka 1979. Kitendo hiki angalau kinaweza kusema kinaonyesha utashi wa kisiasa kutaka mageuzi ya kidemokrasia nchini. Moja ya mambo ya kutia moyo katika mswada huu ni pamoja na takwa la mgombea kutopita bila kupingwa kama nilivyosema hapo awali. Swala jingine ni hili pia la kutumia wakurugenzi wa halmashauri kutokuwa lazima, lakini swala zima la afisa mwandikishaji kupita bila kupingwa maamuzi yake katika mahakama ya wilaya ambayo nimeelezea, na hii ilikuwa summary yake tu. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa kifungu cha 6(1) cha mswada, kila mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya atakuwa msimamizi wa uchaguzi. Nimebanwa vibaya. Swala lingine ni mgombea wa kiti cha rais kutangazwa kuwa mshindi endapo atakuwa amepata kura nyingi zaidi kuliko mwingine. Kwa miaka mingi tumekuwa tukipendekeza uwepo wa asilimia 50 jumlisha 1, 50 plus 1 kwa mgombea wa kiti cha rais ili atangazwe kuwa ameshinda kiti hicho. Kwa bahati mbaya, kifungu cha 45(10) cha mswada kinapendekeza mgombea kiti cha rais kutangazwa ameshinda kiti cha urais endapo atapata kura halali nyingi zaidi kuliko mgombea mwingine. Kwa hiyo hata kama ni asilimia 21, anayefuata asilimia 19, anayefuata asilimia 18, atashinda. Kwa hiyo anakuwa hajachaguliwa na watu wengi, maana yake anakuwa hajapata watu wengi waliomchagua. Kwa hiyo tunapendekeza hiyo 50 jumlisha 1. Na uzuri Tanzania tuje mara miaka yote marais wetu amekuwa akishinda asilimia 50 kupanda juu. Kwa hiyo tunapendekeza iwe kwa mujibu wa sheria sasa. Isiseme tu kwamba akipata akiwazidi wenzake, anaweza kawazidi wenzake kwa asilimia chache sana, chini ya 20 afika watu akawa hakubaliki na wananchi.